Wakati ningali na pumuzi nitakuimbia, wakati ningali na pumuzi
Za Sodoma na Gomora, mji ule ambao dhambi zake zilinuka zikafika mbele za Mungu. Watu wale walikuwa wanaendelea na maisha, wanapiga life, wanasema ponda mali kufa kwaja, wasijue ya kwamba jambo hilo linamchukiza Mungu. Wakawa wanaendelea kuoa na kuolewa, wakawa wanaendelea kufanya dhambi. Zamani tulikuwa tunasoma kwa habari ya Sodoma na Gomora, lakini leo yanatokea hapa. Hii ni kuonyesha kwamba Yesu Kristo yu karibu kurudi. Maana Biblia inasema muyaonapo hayo changamkeni, inueni macho yenu juu, mkijua kwamba Mwokozi wenu yu karibu. Haleluya! Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai yu karibu kuja. Atakukuta katika hali gani? Sodoma ilitikisa mpaka baadaye Mungu akakasirika, akaamua kwenda kuichoma moto, na akatuma malaika kwa mtu mmoja aliyekuwa mcha Mungu aliyejulikana kama Lutu. Na wale watu wa Sodoma jioni jioni walipoona malaika wakafikiri ni mabinti wazuri, wakangoja jua lilipozama, wasijue ni malaika. Kumbe wakati mwingine Mungu anawaleta watu wa ubiri. Unaweza kufikiri ni watu wa kawaida, lakini Mungu ametuma ujumbe huo kama malaika kwako, ili ukapate kujiponya, ili ukapate kukimbilia huko, ili Mungu akapate kukuweka huru, ili Mungu akapate kukuponya. Maana anajua hatari iliyoko mbele yako, anajua huko salama. Hakuna usalama mwingine isipokuwa ni kwa Mwokozi aitwaye Yesu Kristo, yani Jesie ukitaka kwa Kifaransa. Halo, hii ni Injili. Na wakangoja jua lilipozama, jamaa wakakumbuka, wengine wakawahi, wakasema nikichelewa nitakuta wenzangu wameshawahi. Yule akiwa ni mcha Mungu akasema, hawa watu ni wageni, nimewakaribisha nyumbani mwangu, leo maovu yafanyike nyumbani mwangu, potelea mbali, nijitoe sadaka, niwatoe wanangu sadaka. Akaamua, akaambia, nina wanangu mabinti wawili hawamjui mume bado, wamejitunza, maana wanamcha Mungu aliye hai, nitawapa hao muwajue. Yale majamaa akasema, la, wewe ni mgeni katika nchi yetu, halafu nataka kutuletea masharti. Hapana, sisi tunawataka hawa tulioona wanaingia hapa, maana shepu zao zinaonekana ni nzuri, wakiangalia wamekipu figa, wakitembea miguu inapendeza, wakiangalia pua zao zimekaa vizuri, wakasema tunawataka hao. Lutu hakujua ni malaika. Ndipo wale walipomwambia, acha, sisi tuna michezo ya mbinguni. Sema michezo ya mbinguni. Wakatoka wakawapiga upofu wale jamaa. Sasa wakawa wanatafuta mlango. Hapa ndipo alipokuwa anasimama Lutu. Mbona hatuoni mlango? Wanaenda wanajaribu kupapasa hapa, labda komeo liko hapa. Na jamaa jinsi alivyokuwa na kiu ya dhambi hayakukata tamaa. Unajua, mtu mwingine anakuwa na kiu ya dhambi hakati tamaa, kama yule pale hakati tamaa. Wakati mwingine anafuatilia kahaba, linamkataa, lina ukimwi, lakini hakati tamaa, anasema ipo siku. Kumbe siku hiyo ndiyo siku utakayodaka ukimwi, kisha utalia na kuomboleza, utasaga meno. Naam, kulipokucha malaika akasema, sasa ngoja tutegue kitendawili. Akamwambia Lutu, hebu toka wewe na mke wako na watoto wako. Je, huna mtu mwingine? Akasema ninao ndugu. Akienda pale, wewe mzee, tumechoka. Lutu akienda huku, jamani jamani, Sodoma itapigwa kibiriti. Sasa nani kasema? Hali ikawa mbaya. Mwisho malaika akamwambia, hey, hebu tuwahi, muda wa Mungu umefika, kuna kitu kitafanyika hapa.
Walipoanza safari tu, walipofika kama kwenye mlima ule, nyuma huku kibiriti kikalipuka, moto ukawaka. Biblia ya Kiswahili inatumia kibiriti, lakini Biblia ya Kiingereza inatumia brimstone, yaani ni kama mabaruti yaliyokuwa yamerundikwa, yakaanza kulipuka, mji wote ukateketea. Na mke wake Lutu alikuwa sio mwaminifu. Akisikia kibiriti kinaungua, akisikia milipuko huku, kama kuna watu fulani sitataja, wao huwa akifa mtu wanafanya cremation au wanamchoma moto. Wakishachoma moto, kichwa kikipasuka, po, wanakimbia, wanasema Mungu kosa na sisi kosa. Wanasema Mungu amemkosa huyu na sisi tumekosa. Yawezekana mke wa Lutu alivyokuwa anasikia milio mingine, po, akasema hiyo nini? Kumbe vilikuwa vichwa vya watu. Hali ilikuwa ni mbaya. Baadaye akasema ngoja nigeuke nyuma. Aliambiwa asigeuke nyuma. Alipogeuka nyuma namna hii, akawa nguzo ya chumvi mpaka leo. Ukienda Israeli utaikuta, japo inazidi kupungua, maana watu wengine wakifika pale wanaigusa, wengine wanagusa, wanalamba mate, wanagusa, alafu wanaonja kama ni chumvi. Mambo yaliyoandikwa kwenye Biblia ni ya kweli. Ndivyo hali ilivyo.